Msiba wa kujitakia, hadithi inafunguka. Machoka amechoka, yuko hoi bintiki. Amechoka kuizubua riziki, amejaribu kwa siku nzima, lakini hatimaye amekata tamaa. Anajiuliza maswali yasiyo na majibu. Je, ni kipi kilimfikisha katika hali hii? Alikuwa ametia bidii za mchwa kujaribu kuizubua riziki, lakini siku nzima hakupata chochote. Amerejea nyumbani akiwa amevunjikiwa, akiwa ametamauka. Kisa na maana hakuweza kuipata riziki. Anaanza kukumbuka, kumbukumbu zake zinamrudisha katika jimbo hili la Matopeni ambapo watu wamekwama katika ulitima na uhawinde, uhawinde ambao unachangiwa na hali kwamba uwili umetawala jamii yao. Familia mbili zimetawala jimbo la Matopeni kwa miaka na mikaka. Familia ya Fumo Matata ambaye ni mwanawe Zuzu Matata na vile vile Sugu Junior mwanawe Sugu Senior, kiongozi na kinara wa kwanza katika jimbo hili la Matopeni, watu ambao walipambania kiti cha uongozi huu wa Matopeni na wakaiacha nchi ikiwa imekwama tu katika tope lile la ulitima na tope lile la uongozi mbaya. Leo hii anakumbuka mjadala mkali waliokuwa nao na Bi Zuhura. Kabla hajaanza mjadala, anakumbuka shairi ambalo aliliona likiwa limeandikwa mahali, hakumbuki vizuri ni wapi, ila anakumbuka shairi lenyewe lilikuwa linazungumza kuhusiana na msiba wa kujitakia. Anasema kwamba msiba wa kujitakia hauna kilio, ni methali bila shaka. Nao wananchi wa jimbo la Matopeni bila shaka walijichoma mwiba wa kujitakia. Wamemchagua Sugu Junior kwa miongo mitatu sasa, amekuja kukiwania kiti kwa mara ya tatu. Zuhura anasema ya kwamba hata mwana akikinyea kiganja hakikatwi, kwa ishara ya kwamba huyu ni wao, wao ni wao tu, hata kama hana elimu wao ni wao, basi watampigia kura, awe anajua, awe ana elimu ama awe hana. Na hivyo ndio maana wanamchagua Sugu Junior ambaye amekuwa katika uongozi kwa miaka mingi tu, lakini hajafanya chochote katika jimbo hili la Matopeni. Huyu Machoka alijaribu kumshawishi Zuhura na kumweleza kwamba tunahitaji kuangalia sera za mtu. Pale katika kinyang'anyiro kulikuwa na Fumo Matata, mwanawe Zuzu Matata ambaye ni mpinzani mkubwa wa Sugu Junior, Sugu Junior ambaye ni mwanawe Sugu Senior aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa Matopeni. Sugu Junior anashinda uchaguzi. Hata hivyo, mwandishi anaeleza kwamba ni kinaya kwanza kwamba upige kura usipige, yote ni mamoja, kwani maamuzi yanaonekana kwamba yashafanyika hata kama hujapiga kura. Hivyo basi kura zinapopigwa, Sugu Junior bila shaka anapata uongozi kwa mara ya tatu sasa. Wananchi wanakaribishwa katika uga na uwanja ule wa Mamboleo waje kusherekea na kujua kinachoendelea ili kuapishwa na kutawazwa kwa Sugu Junior. Inasadifu kwamba siku ambayo anatawazwa ni sawa na siku ambayo baba yake mzazi alikuwa anatawazwa kuwa kiongozi wa kwanza wa jimbo hili la Matopeni. Basi leo hii amekaribisha viongozi. Viongozi walikataa kuja, kisa na maana walikuwa wanatilia shaka ushindi wa Sugu Junior. Hata hivyo aliwatumia nauli ya ndege waje kufika katika jimbo la Matopeni ili washuhudie kutawazwa kwake. Hata hivyo inaondokea kwamba viongozi hawa hawakuja, lakini Zuhura na wenzake ambao walikuwa wanampenda Sugu Junior, mtu wa kwao ambaye hakuwa anafanya maendeleo yoyote katika jimbo hili la Matopeni, wameenda katika uga ule. Uwili unajitokeza tena kwamba utabaka mkubwa unadhihirika kwamba viongozi walipoketi palikuwa pana maji, palikuwa na hema na vile vile walikuwa wameletewa soda. Hata hivyo wananchi walipokuwa wameketi kulikuwa ni kwenye jua, jua linawaunguza na kuwagaragaza katika uga ule. Hata hivyo wao wanaendelea kuvumilia ili hatimaye kushuhudia kutawazwa kwa kiongozi wao. Sherehe inapoendelea na Fawidhi anazidi kuwaita watu. Hata hivyo watu hawaji, kisa na maana wengi wamechoka kutokana na uongozi mbaya unaotekelezwa. Vile vile wanazidi kuchoka kutokana na umaskini na uhawinde ambao unazidi kuwaguguna katika jimbo hili. Sasa tujiulize, kwa nini wakaita hadithi yenyewe msiba wa kujitakia? Methali, msiba wa kujitakia hauna kilio, mpenzi mtazamaji. Na bila shaka hapa tutaangazia kina nani katika ufaafu wa anwani. Tunaangazia wakazi hawa wa jimbo la Matopeni ambao wanamchagua Sugu Junior kwa mara tatu sasa, licha ya kwamba yeye alikuwa hafanyi maendeleo yoyote. Wanampa kura kwa mara ya tatu. Huo ni msiba wa kujitakia. Wanazidi kuumia chini ya uongozi ambao waliuchagua wenyewe. Fumo Matata ni mwana wa Zuzu Matata. Zuzu Matata ana msiba wa kujitakia. Alikuwa atawazwe kuwa kiongozi wa kwanza wa taifa, akasema kwamba siwezi kuwa kiongozi mpaka Sugu Senior aachiliwe kutoka mahakamani ama kutoka gerezani. Hatimaye anapoachiliwa, yeye anageuka kupendwa zaidi ya Zuzu Matata, na Zuzu Matata anaishia kuwa tu mpinzani wake wa kisiasa. Vile vile tumwangalie Zuhura na wenzake ambao wameenda katika kutawazwa kwa Sugu Junior. Hao wamekuja tu katika uga ule wa Mamboleo. Wao wanagugunwa na jua, wanachomwa na kukarangwa na jua lenyewe, kisa na maana walijileta wenyewe. Huo ni Msiba wa kujitakia. Nchi au jimbo la Matopeni linapoteza fedha kwa kuwakaribisha na kuwalipia nauli ya ndege viongozi wa majimbo jirani. Pesa hizi zinapotea. Huu ni msiba wa kujitakia, walipeana pesa wakijitakia wenyewe. Basi mpenzi mtazamaji, niruhusu nifikishe hapo kwa leo, kwa kuwa kilikuwa ni chembe tu. Ninazama, nikizuka nitazuka na maudhui pamoja na dhamira ya mwandishi katika hadithi yenyewe hii ya Msiba wa Kujitakia. Kumbuka, nimekuwa wako mwalimu Nguli na Galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Kuage kwa msemo kwamba chura anapenda maji lakini si ya moto. Tafakari hayo. Asante.